Kuku Uchumi. Okay, ndugu mfuatiliaji wa vipindi vya Kuku Uchumi, Kuku Uchumi Class, ninatumaini kwamba umejifunza vitu vingi sana kutoka kwenye episode ya kwanza hadi episode ya 6. Ninaamini kupitia episode hizi ambapo tulikuwa tunaangalia mambo mbalimbali kuhusiana na banda la mradi wa kuku, basi umejifunza na unafurahia. Leo tunaingia tena katika kipengele kingine katika mradi wa kuku. Leo hii tutakuwa tunaangalia kuhusiana na maandalizi ya awali katika mradi. Ni kitu gani unatakiwa kujiandaa kabla haujaingia katika mradi? Tunaweza tukaona dhana ya maandalizi. Maandalizi ni nini? Tunasema maandalizi ni mambo muhimu ya kuzingatia kabla haujaingia rasmi kwenye mradi. Kuna vitu vya msingi unapaswa kuzingatia kama mtu mwenye maono kwamba ufanye kitu kikubwa kupitia mradi wa kuku. Kwa ndio mantiki ya somo letu hili ambalo tutakuwa tunaangalia siku ya leo na baadhi ya episode chache katika somo lijalo. Sasa basi tunaweza tukaanza, au kwa lugha nyingine tunasema tunapozungumzia kuhusu maandalizi ya awali, tunazungumzia namna gani wewe binafsi unatakiwa kujipanga kabla haujaingia katika mradi wa kuku. Mara nyingi kumekuwa kunatokea dhana mbalimbali kwamba kuku wanalipa. Nimeona fulani amepata hela kwenye kuku na mimi nifuge kuku. Ndugu yangu, katika kila kitu kizuri unachokiona nyuma yake kuna gharama za kulipa. Na gharama kubwa kwenye eneo la mafanikio zinaanzia katika eneo la maandalizi. Sasa kabla hatujamzungumzia kuku kama kuku, lazima tujue sisi kama sisi, wewe kama wewe, mimi kama mimi, ninajiandaa vipi kuingia katika mradi wa kuku. Sasa kuna baadhi ya mambo tutakuwa tunajadili hapa ili uweze kuona ni wapi ambapo unaweza kufanya maandalizi, hususan ni maandalizi binafsi. Tafsiri ya maandalizi binafsi kwa lugha nyingine tunasema, tafsiri nyingine tunasema kwamba maandalizi binafsi ni kujitathmini. Mimi Ahazi Ngessy nimeamua kuingia kwenye swala la mradi wa kuku, ninataka kujitofautisha vipi? Sasa ule utofauti wangu unatokana na maandalizi ambayo nitayaweka. Kujipanga kwangu ndiko kutaka kuamua mimi kesho nitakuwa mtu wa aina gani. Maandalizi binafsi ni kujitathmini. Mimi kama mimi nitashiriki vipi katika mradi wa kuku? Je, mimi kama mimi nimejiandaa vipi katika mradi wa kuku? Sasa tunapozungumzia kuhusu tathmini, tathmini binafsi inahusisha vitu vitatu. Tathmini binafsi inahusisha vitu vitatu. Cha kwanza, tathmini inahusisha swala la muda. Katika hii episode tutaangalia namna gani tunatakiwa tujitoe kuhusu eneo la muda. Tunatakiwa tujue sisi, mimi na wewe, tunataka kuingia kwenye mradi wa kuku. Je, muda wetu utakuwa na thamani au nafasi gani ili kuhakikisha tunapata matokeo? Kuna maswali manne ya kujiuliza tunapofanya maandalizi kwenye eneo la muda. Swali la kwanza, je, mimi nitakuwa na muda wa kuhudumia? Ndio swali la kwanza la kujiuliza. Kuhudumia maana yake nini? Kuhudumia ni kuwa karibu na mradi. Kuku anahitaji huduma. Huduma ni kuwa karibu. Kuku anahitaji kupewa maji, wanahitaji kupewa chakula kwa wakati. Kuku anahitaji kukaguliwa. Mara nyingi tunasema kwamba unapotaka ukiingia kwenye banda la kuku, baada ya kuwapa kuku chakula, hakikisha umekaa sio chini ya dakika 10 ukiwakagua kuku wako. Vile vitu vyote unavyofanya vinaingia kwenye eneo la muda. Ina maana kama vinaingia kwenye eneo la muda, haitakiwi, haiwezekani ukaamka asubuhi, ukaweka chakula, ukakimbia kwenda kazini au kwenda kwenye shughuli zako zingine, alafu karudi jioni na kuna mtu mwingine ana muda na wale kuku wake au ana muda na mradi wake. Asubuhi atakagua, jioni atakagua, mchana atakagua, akisikia una changamoto atakagua. Lazima tutakuwa na matokeo tofauti. Kwa ndugu mtazamaji mwenye kiu ya kutaka kufanikiwa, hakikisha unajitathmini. Je, nitakuwa na muda? Nimeamua kuingia kwenye hii biashara ya kuku. Nimeamua kuingia kwenye mradi wa kuku kibiashara. Je, nitakuwa na muda? Hilo ni swali kubwa sana la kujiuliza. Lakini swali la pili, je, nitakuwa na muda wa kufuatilia? Hapo sasa ni issue nyingine. Kwa mfano, tukizungumzia kuhusu kuhudumia, tulisema ni wewe unakuwa karibu na mradi. Lakini inaweza ikatokea labda ukaona una biashara zingine, ila ukasema pia nifanye biashara ya kuku. Lakini una biashara zingine, maanake muda wako mwingi, labda tuseme muda wako mwingi 80% unamezwa na biashara zingine. Sasa kinachotokea, lazima ufanye kazi na mtu mwingine. Kijana utamwajiri, kijana utamweka katika mradi wako, utamlipa pesa. Sasa wewe jukumu lako litakalo kuwepo ni kwamba utatakiwa kuwa na muda wa kufuatilia. Nitatoa tafsiri kidogo baadaye tofauti ya kuhudumia na kufuatilia katika mfumo wa ripoti. Lakini tunapozungumzia kufuatilia, ni mtu ambaye amepewa maelekezo ya changamoto iliyopo katika mradi. Sasa ni jukumu lake kutatua au kutafuta majibu kwa wakati.
Ndio maana ya kufuatilia. Kwa lazima ujiulize maswali kwamba ninapoingia katika huu mradi wa kuku, je, nitakuwa tayari kufuatilia mradi wangu? Hicho ni kipengele au ni jambo la muhimu sana. Sasa basi, tofauti ya kuhudumia na kufuatilia inaanzia wapi? Mtu anayehudumia ni mtu anayekuwa karibu na mradi. Mtu anayekuwa karibu na mradi anaandaa ripoti ya mradi. Mtu anayekuwa anafuatilia ni mtu anayefanyia kazi ripoti ya mradi. Umeona hapo tofauti? Kwa mantiki hiyo sasa, kuna jambo limekuwa likitokea. Hakikisha mtu anayehudumia mradi wako ana ufahamu wa namna ya kuweza kuhudumia mradi. Usimweke mtu tu kwa sababu anaweza kuweka maji kwenye chombo, anaweza kujaza chakula kwenye chombo. Hapana, lazima huyu mtu apate mafunzo ya awali ili atoe ripoti inayotakiwa. Lazima huyu mtu ajue namna ya kukagua kuku, kuwatenga kuku, kuku wenye changamoto, ajue tu picha kuku wenye changamoto wanakuwaje, ili wewe unapokuja kufuatilia baadaye uweze kuanzia yeye alipoishia. Wewe tumesema unayefuatilia unafanyia kazi ripoti, yeye anayehudumia anaandaa ripoti. Kwa lazima mshirikiane muhakikishe kwamba inafanya vizuri. Vipengele viwili vya mwisho katika swala la muda. Kipengele cha tatu tunaangalia. Lazima ujiulize maswali. Je, utakuwa na muda kujifunza? Ndugu yangu, unataka kuingia kwenye huu mradi, ambao uko tayari kwenye mradi, siri kubwa ya kufanikiwa imefichwa kwenye neno kujifunza. Kujifunza ni utayari wa kuendelea kupata maarifa ya jambo unalotaka kulifanya. Kumbuka dunia saizi imebadilika. Hatufanyi kwa sababu tunajua, tunafanya kwa sababu tunapaswa kuwa na taarifa sahihi za kila wakati. Ili tuendelee kuwa na taarifa za kila wakati, lazima tujiposition au tujiweke katika mazingira ya kujifunza. Bila kujifunza hauwezi kufanikiwa katika mradi. Kwa sababu nasema ili uweze kufuga kibiashara, lazima ufuge kuku kwa taarifa sahihi za wakati sahihi. Ujue wenzako wanawaza nini kuhusu wazo la mradi wa kuku. Wenzako wamefikia wapi? Wanatumia teknolojia gani katika swala la uzalishaji? Lakini kama usipofuatilia au usipojitengea muda wa kujifunza, my friend, huwezi kufanikiwa. Utakuwa na muda wa kutembelea wengine. Hicho ni kipengele cha nne ambacho unapaswa kujiuliza wewe kama mtu uliamua kuingia katika mradi. Kutembelea wengine kuna maana mbili. Kwa mfano, unaweza kutembelea wateja ambao tayari wameshakuungisha, kuwatia moyo, kuona kitu gani wanafanya. Itakusaidia sana kuwa na soko kubwa, soko imara, watu ambao wataweza kujitangazia biashara yako pasipo wao kujua. Hiyo ndio siri. Lakini pia kitu kingine, tembelea watu wengine wanaofanya, ujifunze, upate hamasa. Ndugu mfuatiliaji, ninaamini kwamba umefurahia kipindi chetu. Nakumbuka tumeanza episode nyingine ambayo ni ya 7, ambayo tunazungumzia kuhusiana na maandalizi ya awali katika mradi wa kuku. Kwa sababu umekuwa ukiendelea kufuatilia, umekuwa unapenda kujifunza, nikutie tu moyo kwamba ni mafunzo ambayo tumeyaandaa vizuri. Kipande kimoja kikipata unashiba na unapenda huu mradi wa kuku kwamba ukoje. Nikutakia wakati mzuri. Hakikisha unakamilisha hivi vipengele vya maandalizi binafsi katika episode inayofuata. Asante, Mungu akubariki sana.
Audio Jungle.